Bwana asifiwe. Nakaribisha wote kwenye ibada hii, washirika wetu na wageni wetu wa bodaboda na wageni kutoka Arusha na wageni kutoka Germany na kila mtu ambaye ameingia kwenye ibada hii leo, siku ya Bwana wa nne baada ya ufunuo. Na tuanze ibada yetu katika jina Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi ambayo tumepewa leo ni Zaburi 121, Zaburi 121, beti zote 8. Tutasoma kwa kupokezana na kwenye beti ya mwisho 8 tutakuwa wote pamoja. Nitainua macho yangu nitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Asiwacha mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amina. Tuketi.
Tutamsifu Mungu kwa wimbo namba 213 na kushukuru Mungu. Na kushukuru Mungu kwa kinywa na moyo Kuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi zetu. Ungamo namba 4. Mungu wa rehema, Baba yetu wa mbinguni, tunaungama kwako dhambi zetu ambazo kwazo zastahili hasira na adhabu yako. Utuangalie kwa huruma na utupe msamaha wa dhambi zetu kwa ajili ya mwanao mpendwa Yesu Kristo.
Amen. Ungamo hili likiwa ni la kweli, tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusimame.
Antifoni na Zaburi, vitabu vidogo ni ukurasa wa 283 na vitabu vikubwa ni ukurasa wa 380. Zaburi ya siku ya Ufunuo, Epifania na majira yanayofuata. Tazama Bwana mtawala amekuja. Fanyieni Bwana shangwe dunia yote. Njoni mbele zake kwa kuimba. Ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru.
Wakati wa kusalimiana, tukipungiana, tukiimba mahali ni pazuri. Aya siku ya Bwana ya nne inayofuata siku ya ufunuo yasema hivi: Njooni atazameni matendo ya Mungu, hutisha kwa mambo awatendeayo wanadamu. Tumwombe Mungu. Ee Mungu, ujuaye ya kuwa sisi tumo hatarini sana, wala hatuwezi kusimama kwa sababu ya udhaifu na ubinadamu wetu. Utujalie uzima wa roho na mwili, ili tusishindwe na majaribu, bali imani na upendo wetu vipate kuzidi kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Naomba mkae, nikaribishe kwa wamsifu Mungu. Karibuni.
Mapito yako unayoyapitia yasikuvunje moyo, ewe Mkristo mwenzangu. Mateso yako uyaonayo sasa yasikuvunje moyo, ewe Mkristo mwenzangu. Mapito yako unayoyapitia yasikuvunje moyo, ewe Mkristo mwenzangu. Mateso yako uyaonayo sasa yasikuvunje moyo, ewe Mkristo mwenzangu. Atayatenda yote aliyosema,
Niombe tusimame tuweze kusikia somo la pili. Somo letu la pili talipata katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24 hadi 31. Nami nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumegeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua. Kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, wawaamini manabii? Najua ya kuwa wawaamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaosikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Mfalme na liwali wa Bernike na wale walioketi pamoja nao wakasimama. Hata walipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kufungwa. Na hili ndilo neno la Mungu. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri ile imani yetu ya mitume tukisema ya kwamba namwamini Mungu Baba mwenye enzi yote, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi yote. Kutoka huko atakuja kuhukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Naomba mkae.
Akizidi sana Bwana wangu ayashinda yote, ninapopata mateso ya mwovu shetani. Bwana wangu haniachi, ni mlinzi wangu. Yesu Bwana wangu, yeye ni mlinzi wangu. Unilinda mimi mema, unilinda mema daima namtegemea, ninamtegemea, mimi sina mashaka. Yesu Bwana wangu, yeye ni mlinzi wangu. Unilinda mimi mema, unilinda mema daima namtegemea, ninamtegemea, mimi sina mashaka. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo tutamwona ajapo. Kuna siku njema twaingojea, usiku mchana au jioni, kwenye sherehe kubwa ya Mwana-Kondoo tutamwona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamwona ajapo. Tutamuona Mwokozi, tutamuona akija, tutamuona Yesu, haleluya, akija katika utukufu wake, tutamwona ajapo.
Tuna kwaya ya wageni kutoka Arusha. Karibuni sana. Nasikia unamsindikiza Bwana Mollel ambaye alikuwahi kuwa mshirika wetu hapa, alipata ajali, sasa anasali Arusha, anatoa shukrani ya pekee. Pia tuna wageni ambaye wapo nje na bodaboda, wageni kutoka Ujerumani, Mchungaji Robert Yan pamoja na watu wengine 13 ambaye ni kundi kutoka Saxony, Ujerumani, Wakristo ambaye wanaendesha pikipiki na wana hamu ya kutana na bodaboda wa hapa. Kuna baadhi ya bodaboda nje. Sasa nawakaribisha sasa kutoa salamu alafu kuimba wimbo moja. Karibuni sana wageni wetu, karibuni sana.
Hello and good morning,
Habari ya asubuhi,
dear brothers and sisters.
mpendwa kaka na dada.
It is an honor for us to be able to participate in your service as guests.
Tunayo heshima kusimama mbele yenu katika ibada hii ya asubuhi ya leo saa 4 kama wageni.
We are a small group of Christian motorcyclists from Saxony.
Hili ni kundi dogo la Wakristo kutoka Saxony ambao tunafanya uinjilishaji kwa njia ya bodaboda.
Our association is a part of the church and we have 258 members.
Kundi hili ni sehemu kidogo ya kanisa au usharika kule Ujerumani, na kwamba wanao wanachama wanaofika 258.
All men and women who rides motorcycle.
Wote wanaume na wanawake tunaendesha pikipiki.
At home we organized services for motorcyclists,
Nyumbani huwa tunafanya huduma kwa maana ya kuongoza ibada kwa njia ya pikipiki.
also trips for motorcyclists and much more.
Na pamoja na kufanya huduma za ibada, tunafanya safari mbalimbali na mambo mengine mbalimbali.
My name is Roberto Jahn,
Jina lake anaitwa Roberto Jahn
and I'm the pastor of the Bikers.
na yeye ni mchungaji wa hawa mabwana waendesha pikipiki.
I bring you greetings from the Bikers of Saxony.
Analeta salamu kutoka eneo la Saxony.
I would like to greet you with a Bible verse that it's very important to me myself.
Anapenda kuwasalimu kwa kupitia neno la Mungu kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia.
I'm sure that many of you already know it.
Ana uhakika ya kwamba wengi wenu mnafahamu kitabu hicho.
We find it in the Bible with the evangelist John in the 14th chapter, verse 6.
Analeta neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mwinjilisti Yohana Mtakatifu, sura ile ya 14, lakini na mstari ule wa 6.
Jesus say, I'm the way, the truth, and the life.
Yesu Kristo amesema kwamba yeye ni njia, hakika na kweli na uzima.
No one comes to the Father but through me.
Hakuna mtu atakayefika kwa Baba isipokuwa kupitia kwa Yesu Kristo.
There are many paths that one can walk or drive on.
Kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza akafanya au akayasisitiza kuyafanya.
Sometimes there are signposts where you can see where the road leads.
Wakati mwingine unakutana na alama za barabarani ambazo zinakuongoza wapi pa kuelekea.
Often I follow these signs.
Mara nyingi yeye amekuwa akifuata ishara hizo kutoka katika kitabu hicho cha Yohana Mtakatifu.
But sometimes I am thinking, I just try to go this way, the other way.
Lakini wakati mwingine anakuwa anapata mashaka, pengine afuate njia ambayo anadhani yeye inafaa.
Sometimes it goes well and I get there.
Wakati mwingine amekuwa akifaulu kwa kufuata njia ambazo anadhani yeye zinafaa,
But sometimes I have to turn around.
lakini wakati mwingine analazimika kugeuka.
I do not know what paths you have taken in your life.
Yeye hafahamu ni njia gani ambayo wewe umechukua katika maisha yako.
Maybe they were ways without God.
Pengine umekuwa na njia unazofuata ambazo haziongozwi na Mungu.
Maybe you are still working your life without God.
Pengine umekuwa ukiendesha maisha yako bila ya Mungu.
That would be a pity,
Kama utakuwa unafanya hivyo, litakuwa ni jambo lenye kusikitisha sana,
because Jesus offers you to follow his way.
kwa sababu Yesu Kristo amekupatia wewe njia na kweli kuifuata.
It is a way with a good end.
Ni njia ambayo ina mwisho mwema.
This does not mean that it is a faster, smoother way.
Anasema pamoja na hayo yote, njia hii inaweza ikawa ina changamoto nyingi.
It can even be that you have a breakdown in the life.
Inaweza pia ikakusababishia matatizo katika maisha yako.
But stay on this path.
Lakini anasisitiza tubaki katika njia hiyo ambayo Yesu Kristo anasema.
At the end, God the Father has an eternal life ready for you.
Mwishoni kabisa utapata taji ya uzima.
You cannot imagine that this is a good way right now.
Huwezi kufahamu, pengine unapata mashaka, pengine hii ndio njia sahihi.
Please think in your head.
Tafakari sana unapoyafikiria au unapokwenda na njia hii ambayo Yesu Kristo ameleta kwetu.
The best thing that you could happen to you in your life.
Kitu bora kabisa ambacho kinaweza kutokea katika maisha yako,
And then thinking about this 10 times more better than this.
na ukifikiria hii utaona namna gani ambavyo njia hii ni sahihi zaidi ya mara 10.
And you will have a 50% idea of what good God has in store for you.
Na unaweza ukawa na uhakika wa zaidi ya 50% ya kile ambacho Mungu amekileta kwako.
That That's it's the truth.
Huo ndio kweli,
Because the Son of God, Jesus Christ, said so himself.
kwa sababu ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu alisema hayo yeye mwenyewe,
Only through him and with him can you come to eternal life with the Father.
na kwa kupitia yeye unaweza ukapata maisha ya umilele.
Every motorized vehicle, be it a car or a motorcycle, needs fuel.
Katika kila kitu ambacho unakiendesha, iwe ni pikipiki, iwe ni gari, vyote vitahitaji uwe na nishati, kwa maana ya mafuta.
When the gas in the tank runs out, the journey is over.
Pale ambapo nishati inapokuwa imekukatikia njiani, pengine inakuwa ndio mwisho wa safari.
If you feel it at the end, then to go to the gas station of your life.
Kama utaongeza mafuta, basi unakwenda katika njia iliyo sahihi ya maisha ya kwako na kufanya kujaza tena ili kusonga mbele.
Let the word of God, what Jesus himself said, fill you up and start again.
Na kama ambavyo neno la Mungu linasema, unapaswa kujaza tena nishati kupitia kwa neno la Mungu na kuendelea na safari ya kwako.
It's not about being a bit religious on Sunday.
Haimaanishi tu kwamba unafika kanisani siku ya Jumapili.
God doesn't want to be the spare wheel in your life.
Mungu hapaswi kuwa tai ya spare katika maisha yako.
God wants to be the one who fills you up with the courage to be a Christian from Monday to Sunday.
Mungu anapaswa kuwa na wewe tangu Jumatatu mpaka Jumapili, tangu Jumapili mpaka Jumatatu tena.
Amen.
Amen. Makofi kwa
We wish you personally, your congregation, and all of your projects God's blessing. God bless you.
Mungu anawatakia kila la heri katika utumishi wenu katika usharika huu na kila la heri katika yote mnayofanya. Mungu awabariki sana. Na wenzetu watakuwa na wimbo kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na tunawaomba dakika chache ambapo watakwenda kuimba wimbo unaosema Yesu Kristo ni jibu katika kila kitu ambacho anafanya. Wataimba katika lugha ya Kijerumani, lakini mimi nimetafsiri japo kwa haraka haraka. Ni verse zitakuwa, yani zitakuwa beti tatu za huu wimbo, na tunaamini utakuwa baraka kwenu.
Some question in our lives. We have a lot of questions, and the answer of all our questions is Jesus Christ.
Amesema kile ambacho nilitaka kusema tayari kwamba wimbo wao unahusu Yesu Kristo kama jibu la maswali mengi ambayo tuko nayo kama Wakristo. Kwa hiyo wanakwenda kuimba huo wimbo, na tafadhali tunaomba wasikilize. Karibuni sana.
Was ist das Leben und was ist der Tod? Was ist dazwischen die Zeit? Wozu die Liebe
Asante sana, makofi mengi tena kwao. Barikiwa sana Roberto, mchungaji Roberto Orian na kundi lako lote zima ambalo wanaanza ziara ya kiuinjilishaji kuanzia kesho. Mchana huu wataondoka kwenda Arusha kwa ajili ya kuchukua zile pikipiki watakazokuwa wanazitumia kwa kazi ya Bwana. Tunaomba tuwaombee. Mungu awabariki sana. Mchungaji, thank you very much kwa kutupa nafasi.
I have a question to you. If you see that you have some special guests in this church today, outside, some guys from Tanzania with the motorcycles. I think it's good to give their applause for coming.
Anaomba pengine mnaona hapo nje kuna wageni maalum ambao wao wanaendesha bodaboda ambao wameungana na wenzetu hawa waendesha bodaboda kutoka Ulaya, na kama mmewaona, anaomba basi tuwapigie makofi kwa appreciate uwepo wao pale. Tunawashukuru sana bodaboda kutoka Tanzania. Thank you very much for coming. Tunawashukuru sana na asante sana.
Okay.
Right.
Thank you. Thank you very much, our visitors from Germany. Also, Katibu Mkuu wa Jimbo ya Kilimanjaro Kati sijamtambulisha. Asante sana kwa kuleta wageni. Barikiwe. Sasa tutaimba wimbo wakati tunajiandaa kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu. 231. Mungu kalinda mimi kwa wema mpaka leo, alinda mwili na roho usiku hata mchana, aniongoza kila saa, apenda kunibariki na kunisaidia. Ninashukuru Mungu sababu ya rehema aliyonifanizia wanangu siku zote. Ninakumbuka daima mambo unitendeayo, ukanisaidia. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana majeshi, tunashukuru kwa siku njema hii. Tunashukuru kwa sababu umetuamsha na nguvu na afya na umetuwezesha kufika hapa, wengine kutoka mbali, wengine kutoka karibu, lakini wote tumepata neema kuingia katika nyumba yako. Tumepata nafasi kusifu na kuabudu wewe na kuleta sala mbele yako. Na sasa tuko tayari kusikiliza ujumbe kupitia neno lako. Tunaomba ongea na kila mmoja kupitia neno lako. Kwa jina la Bwana Yesu Mwokozi wetu. Amen. Neno tulipewa leo inatoka Nabii Isaya mlango wa 54 kuanzia mstari wa 14 hadi 17. Nabii Isaya mlango wa 54 kuanzia mstari wa 14 hadi 17, nami tasoma katika jina la Bwana. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakuharibu, haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanya, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanya juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemwomba Muhunzi avukutaye moto wa mkaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa kosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amina. Tuketi. Bwana sifiwe. Nashukuru kwa nafasi kusimama mbele yenu, washirika, wenyeji na wageni. Ni muda kidogo tangu nimeweza kusimama hapa. Nimesafiri mwisho wa mwaka jana kwenda Uingereza kusalimia wazazi wangu ambao ni wazee sana. Nashukuru bado wana afya njema. Nashukuru nimerudi. Tunashukuru tuko pamoja tena siku ya leo. Leo ni siku ya Bwana wa nne katika majira ya ufunuo kama tumesikia, na wazo ya wiki ni Mungu ni mlinzi wetu. Mungu ni mlinzi wetu. Na kama tumesikia, tumepewa somo kutoka Nabii Isaya. Nabii Isaya ni nabii ambaye anajulikana sana na ana kitabu ndefu ya milango 66 na ana jumbe muhimu. Kuna manabii mbalimbali kwenye Biblia, wengine wenye vitabu ya jina lao, wengine ni fupi, labda wengine ni mlango miwili mitatu tu, lakini Isaya ni ndefu. Hata kuna manabii wengine kama Elia ambaye hana kitabu chake maalum, lakini anatokea kwenye vitabu vingine. Manabii walikuwa watu wa Mungu ambaye Mungu amewapa kazi maalum, aliwapa ujumbe, aliwaita kupeleka ujumbe wa Mungu kwa watu, hasa watu wa Israel, wa Yuda, ujumbe wa Mungu. Na milango 39 ya mwanzoni Isaya ni ujumbe kali, mara nyingi ni ujumbe kali ya kuonya watu kwa sababu walitenda dhambi wa Israeli, waliasi Mungu, waliabudu miungu mingine, walifanya dhambi mbalimbali, walitesa wanyonge na kadhalika. Na Mungu ameonya kupita Nabii Isaya pamoja na manabii wengine, na mara nyingi Mungu aliwaambia tubu, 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 tubu dhambi zako, acha dhambi na kurudia kwa Mungu na kushika sheria zake. Na aliwaonya kama usipofanya hivi, kama unaendelea kuasi, utakamatwa na kupelekwa kwenye nchi zingine ya adui. Na hii ndio imetokea. Lakini baadaye kuanzia mlango wa 40 na mpaka mwisho tunapata maneno tofauti ambayo ni maneno ya faraja. Pamoja na maneno ambayo tumesoma leo ni maneno ya faraja kutoka Mungu. Mungu ambaye anatupenda sisi sote, anapenda sisi tuwe karibu na yeye. Na kwa sehemu fulani ujumbe wangu inafanana na ile ambaye tumepata kutoka wageni wetu, ambaye anasisitiza kama ni muhimu kumtii Mungu, ni muhimu kumfuata Yesu katika maisha yetu. Na hapa ujumbe ni hivi: kama tunataka baraka na ulinzi wa Mungu, lazima tuwe kwenye mpango wa Mungu, lazima tumtii Mungu. Kuna mifano mbalimbali kwenye Biblia, wengine walikuwa hawajamtii Mungu na matokeo mbaya, wengine walimtii Mungu. Mfano, kuna Yona. Nafikiri wote tunasikia habari za Yona. Mungu alimwambia nenda kwenye mji kubwa Ninawi, hubiri kwa watu, waambie watu tubu dhambi na rejea Mungu. Lakini aliona kama hawa watu hawafai, hajapenda, hajataka wasamewe na Mungu. Ameamua kwa makusudi kuenda njia nyingine, na tunaelewa amepanda meli, na kwa sababu ya uasi wake au kwa sababu ya kutotii kwa Yona, wote kwenye meli wamepata shida, ilikuwa na chafuko ya bahari, na baadaye Yona ametupwa baharini na labda alitegemea kifo, lakini Mungu baadaye amemhurumia, ametuma ile samaki kubwa, na baadaye alimuita tena, alirudi rudi, hajabadilisha. Mungu hajabadilisha mwito wake, amesema Na kuita tena, nenda Ninawi, na mwishoni alienda na mambo ilikuwa afadhali, lakini kama angetii mwanzoni ingekuwa bora. Tofauti tunasikia habari za watu wazuri kama Danieli ambaye alikuwa kwenye mazingira ugenini, alikuwa na mazingira ngumu, alikuwa ameambiwa kula chakula ambaye ameona kama ni sio nzuri, amekuwa si utakatifu, na pia mara nyingine alimwambia abudu sanamu, lakini amekataa kufanya uasi na amepewa adabu pamoja na rafiki zake kwenda kwenye moto kali, na alijua angeweza kufa, lakini alisema Mungu, naamini Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata kama hatuokoe hatutaabudu sanamu. Lakini tunajua ameokoka, amepona na mfalme ameguswa, amesema basi wote wanapaswa kuabudu huu Mungu wa Daniel. Kuna kipindi kingine amepelekwa simba, amepona pia. Alikuwa na changamoto, lakini kwa sababu amemtii Mungu, Mungu amemlinda. Sasa pamoja na ulinzi Mungu, kweli kama nimesema, tunapaswa kumtii Mungu na pia tunapaswa kuwa na hekima. Kuna sehemu nyingine katika Warumi ambaye inafanana kidogo, ambaye Paulo anaeleza jinsi ambaye kama Mungu kwa upande wetu au kama sisi tuko upande wa Mungu, tusiogope shida. Anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani ali juu yetu? Yeye asimwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama tuko na Mungu atatusaidia. Lakini pia tunapaswa kuwa na hekima kujitunza pia, na tusipeleke kwenye hatari bila sababu. Tujali afya zetu, tujali maelekezo ya daktari kama tuna ugonjwa. Kuna baadhi ya watu ambaye anafundisha mafundisho potofu kusema kama usitumie dawa, kama una imani kutosha utaomba Mungu utapona bila kutumia dawa. Kweli ni nzuri kuomba Mungu na anaweza kutenda muujiza kupona mtu kweli bila dawa, lakini mara nyingine ni kumjaribu Mungu, kusema sitafuata shauri ya daktari, nitaishi jinsi ambayo nataka bila dawa na kula hovyo hovyo na kutofanya zoezi ya mwili na kadhalika, na kutegemea kama utapona. Lakini Mungu ametupa taalamu, ujuzi, wataalamu hawa tuwasikiliza, lakini tujue pamoja na kufuata taratibu, uponyaji mkuu ni Mungu mwenyewe. Yesu alijaribiwa na shetani. Tunaelewa amejaribiwa jangwani, jaribu tatu, lakini moja, shetani alikuwa na janja, amenakuu neno la Mungu, lakini ametumia vibaya. Alinakuu maneno kutoka Zaburi 91 mstari wa 11 na 12, anasema kwa kuwa atakuagiza malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Hii ni kweli ni neno la Mungu, lakini shetani ametumia vibaya. Alimwambia Yesu, jitupe kutoka juu mpaka chini na Mungu atakuokoa. Lakini Yesu anasema usimjaribu Mungu, usimjaribu Mungu. Tusiingie kwenye hatari bila kusudi, bila sababu. Hata kuna sehemu zingine ambayo watu wengine walitumia vibaya, ambaye ni mfano wa hii wa kuingia kwenye hatari bila sababu. Katika Injili ya Marko mistari za mwisho mlango wa 16 inasema watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakita waudhuru kabisa. Sasa hii sio maana kama unakwenda kutafuta nyoka na cheza na nyoka. Labda umeshawahi kusikia kuna baadhi ya kanisa mchungaji analeta nyoka hapa, anashika, anasema mimi sitaumwa, anachukua hii neno.
Lakini wengine wamenatwa na nyoka za sumu wamekufa. Kwa sababu hii sio maana ya hii. Ilikuwa kama kwa bahati mbaya umenatwa na nyoka, Mungu anaweza kukulinda kama alilinda Paulo. Paulo kuna wakati alikuwa kwenye ziwa ndogo Malitia, alikuwa nafikiri walikuwa na watu wanawasha moto, wanaokota kuni kuweka moto, na bahati mbaya nyoka ambaye alikuwepo anaficha kwenye kuni amemkamata kwenye mkono, amemnata, na watu wanashangaa na wanasubiri, nafikiri atavimba atakufa, lakini hajapata shida, anatupa nyoka, amepona. Baadaye hapa wanaacha kumwabudu kama Paulo ni Mungu, au Mungu mwingine ya ambaye sio kweli. Lakini baadaye amesema hapana, mimi sio Mungu. Lakini ni mfano wa mtu ambaye amenatwa na nyoka sio kwa makusudi. Tusimjaribu Mungu, tuwe makini kuhusu afya zetu, kuhusu ulinzi, hata ulinzi wa mali zetu, hata barabarani, boda boda, tuwe makini tusipate ajali. Nasikitishwa tumesikia habari za ajali jana. Najua kuna ajali nyingi inatokea, lakini ilikuwa na ajali imetokea sio mbali sana kutoka hapa jana asubuhi, na tunasikika watu watatu nasikia amefariki. Na siku ile imeguswa sana kwa sababu mwanangu alisafiri jana kutoka Moshi kwenda Dar es Salaam, lakini shukuru yeye hajakuwepo kwenye ajali, amefika salama. Lakini kuna ajali nyingi barabarani na nyingi ingeweza kuzuiliwa kama watu wangekuwa makini na kuendesha kwa taratibu na bila kulewa. Sasa Mungu tusaidie, Mungu tusaidie tuishi maisha matakatifu kwenye mapenzi ya Mungu. Nakumbuka kama tunarudia kwenye msomo ambaye nilisoma Isaya, inasema mwishoni, inasema huu ndio urithi, kuhusu ulinzi, huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Watumishi wa Mungu sio mchungaji tu, sio mtheolojia, ni Mkristo wowote ambaye anafanya mapenzi ya Mungu. Wanakwaya ndio wazee, lakini washirika wa kawaida ambaye unafanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni mtumishi wa Mungu. Na ukifuata taratibu ya Mungu na uishi kwa hekima, Mungu atakulinda, na zaidi atakulinda zaidi, muhimu kuliko maisha haya hapa duniani, atalinda roho yako. Kuna sehemu ambayo inaeleza usiogope yule ambaye anaweza kuharibu mwili, lakini ogopa yule ambaye ni shetani ambaye anaweza kuchukua roho yako. Salama wetu zaidi ni wa milele. Hata kama tunaponwa ugonjwa hivi na hivi na hivi, mwishoni kama unakwenda jehanamu itakuwa kazi bure. Tunahitaji kuwa salama kiroho, na hii ni muhimu zaidi. Na hii tunaweza kupata wote. Tunaweza kupata wote kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wetu. Nataka kumaliza kwa wimbo 424, na hii wimbo imeandikwa na mtu ambaye amepata changamoto sana kwenye maisha yake. Alifiwa na mke wake na watoto kwenye ajali ya meli kubwa ambayo imezama. Lakini pamoja na haya aliweza kusema ni salama rohoni mwangu. 424, ninaonapo amani kama shwari. Nionapo amani kama shwari, amani Kwaya kutoka Arusha kuimba. Karibuni kwaya kutoka Arusha.
Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu,
Hata nikipita,
hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono. Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu, hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono. Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu,
hata nikipita,
hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono.
oh, utanishika mkono Bwana, utanishika mkono.
Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu,
Hata nikipita,
hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono. Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu,
hata nikipita,
hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono.
utanishika mkono Yesu, utanishika mkono. Oh, oh.
Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu,
Hata nikipita pagumu,
hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono. Umeahidi hutaniacha Bwana wangu Yesu,
hata nikipita kwenye moto,
hata nikipita kwenye maji mengi utanishika mkono.
Naomba tusimame tuweze kupokea matoleo na kuomba. Tuombe matoleo. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako. Katika upendo wako uyatume alete matunda ya kiroho, ili ufalme wako ueneze hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Nitafurahi na kukushangilia wewe. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu lilidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu ya Tanzania, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili ya Yesu Kristo, patanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana.
Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe.
Pokea baraka ya Bwana. Bwana kubariki na kukulinda. Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akinue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Bwana usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana sifiwe. Tunafika karibu mwisho wa ibada. Nashukuru kila mtu ambaye ameingia. Nashukuru mtheolojia Tarimo, nashukuru wazee, nashukuru kwaya zote, hasa kwaya za wageni kutoka Arusha na Germany. Thank you very much, our German visitors, and the singing and the greetings. Nashukuru pia wa bodaboda ambaye amekuja, hasa kama ni mara ya kwanza kufika, naomba isiwe ya mwisho. Jisikie nyumbani kwa Bwana, karibuni sana. Na kila mmoja, kila mshirika, kila mgeni ambaye ameingia hapa ni muhimu kwa Mungu na ni muhimu kwa sisi sote. Biblia katika Waebrania inasema usiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Wengine wanaweza kuwa vivu, nasema nitabaki kuangalia ibada kwenye muninga au kwenye mtandao. Hapana, kama wewe ni mgonjwa sawa, lakini kama una afya inapendeza uje kukutana na Wakristo wenzako na kuwatia moyo. Kila mtu ni muhimu. Sasa tutatoka kwa wimbo 69. Wito waja kwa nchi yote, wapi washinde wa Yesu watamfuata kweli, sisi tujitie kwake. O Bwana ni tushikane naye mfalme, tupatane, tumfuate. Hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen. Tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuende kwa Amani ya Bwana tumtumikie.
Ya, wameanza shughuli ya kwao ya uinjilishaji kwa kupitia njia ya pikipiki, si ndio? Kwa karibu miaka 25 iliyo.
To our first service, we was around 50 motorcycles.
Wakati wanaanza huduma ya kwao, si ndio? Walikuwa ni karibia waendesha pikipiki 50.
And now we have 1,000.
Kwa sasa hivi wanao maelfu ya wanaoendesha pikipiki na kufanya uinjilishaji. Makofi.
And I see much more motorcycles in Tanzania than in Germany.
Na kwa hapa Tanzania anaona kuna waendesha pikipiki wengi sana kuliko kule Ujerumani.
Maybe in 10 years you are much more than 1,000.
Nasema pengine katika kipindi cha miaka 10 ijayo mnaweza mkawa wengi zaidi kuliko mlivyo kweli.
Hawa ni bodaboda from German na wengine ni from Tanzania. Wamekuja kwa ajili ya kupeana semina na mbinu mbalimbali za kazi na namna ya kumcha Mungu, na nafikiri bodaboda wa Tanzania sasa watapata mchungaji wa bodaboda. Mungu awabariki na Mungu awatangulie katika huduma yenu na katika yote. Asanteni sana.
Kwa hiyo vijana hawa ni wajibu wetu kama kanisa sasa kukutana nao na kuwashauri na kuwaelekeza kwamba mnavyofanya sio sawa sawa. Lakini kila ukoo sasa una mwenyekiti, una katibu, una mtunza hazina au una uongozi. Kila ukoo una uongozi. Kila familia iangalie ni nani kwenye familia yetu anaenenda ndivyo sivyo, aitwe, aonywe, aelekezwe. Mchungaji wa usharika ashirikishwe, amuite kijana huyu, amshauri, amsomee neno la Mungu, waombe pamoja kuvuta moyo wa huyu kijana kutoka kwenye upotovu na kukaa kwenye barabara iliyonyooka. Yesu Kristo Mwokozi wetu ananyoosha mikono yake akiita wenye dhambi akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Vijana wetu waendesha bodaboda waliorudi nyuma, Yesu anawapenda, Yesu anawatafuta, Yesu anawaita. Anapowaita anatumia watumishi wake, anatumia Wakristo waaminifu wanaojitambua, waende ulimwenguni wawatafute vijana hao, wawaite waje kwa Yesu waweze kuokolewa. Vijana hawa wanahitaji kupendwa. Wakishagundua kwamba wanapendwa, wanakuwa tayari kusikiliza na kufuata kile wanachoelekezwa. Ukweli au ushahidi utaonekana hapa kwamba kwa masaa 3.5 wamekaa kimya wakisikiliza ibada, na baada ya ibada wamepata maelezo mazuri ya kuwasaidia na wameonyesha utayari. Tuwapende vijana wetu waendesha bodaboda, tuwafuate kule waliko, tuwavute kwa upendo, watakuja kwa Yesu na Mungu atajipatia utukufu, kwamba mavuno ni mengi lakini watenda kazi ni wachache, na sisi tumekuwa ni sehemu ya wale watenda kazi wachache ambao tumewaendea vijana hao, na vijana hao tutawaandaa wawe ni sehemu ya watenda kazi watakao kwenda ulimwenguni ili kuleta wafuasi kwa ajili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atubariki sote. Amen.